قال الإمام الآجري رحمه الله: قال بشر الحارث: سمعت عيسى بن يونس رحمهم الله تعالى يقول: إذا ختم العبد، يعني كختميش قرآن كيفاذي، قبل الملك بين عينيه، وملائكة umbusu baina macho yake mawili. Sheikh asema hadha qawlun li ba'd ahli al-ilmi lakinahu yahtaju ila dalil. Hii ni kauli ya mwanachuoni, yahitaji dalili na hakuna dalili. Wa ahlu al-ilmi yustadallu li aqwalihim la biha. Shika hii qaida, ahlu al-ilmi yustadallu li aqwalihim, kauli zao zatafutiwa dalili, la biha, sio kuwa maneno yao ndiyo dalili. Kwa akisema kitu mwanachuoni tuangalie, je, kuna dalili katika haya maneno yake? Ikiwa hakuna, basi yale maneno tutayawacha, wala tusiambiwe kwa nini wewe wafanye ibada fulani kwa sababu mwanachuoni fulani anasema. Yule mwanachuoni si dalili. Kwa maneno yake lazima yaegemee dalili. Ikiwa hayana dalili yale maneno, basi si wewe kuyafuata, haswa katika mambo kama haya. Na hapa ndipo walipofeli makhurafi. Makhurafi wao wakwambia mwanachuoni fulani kanena kasema, sasa itakuwaje? Asema aseme mpaka kauke koo, kama hana dalili atabaki nayo mwenyewe. Wacha kusema hao. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, ambaye sisi tunasema ni Sheikhul Islam bihaq, wallahi akisema maneno na ukhalifu dalili ya Qur'an na Sunna, tutayawacha maneno yake kando. Na hapa ndipo wanapochanganyikiwa, mbona Ibn Taymiyyah mwenyewe anasema? Nyinyi mwatuelewa manhaji yetu sisi, tutamfuata mwana wa chuoni pale atakaposema maneno ambayo hayaendi kinyume na Qur'an na Sunna, ndio atakubalika. Kwa huwezi kutulazimisha kwa mfuateni fulani. An-nabiyyu ahaqqu an yuttaba, Mtume sallam ana haki zaidi kufuatwa kuliko yoyote. Sasa sema wewe, sasa wewe wajua dalili kuliko yule mwana wa chuoni. Kwani kula ajabu ni lipi hapo? Wewe hujui kuwa Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu arda alipofariki Mtume sallama akasema, atakayesema Mtume sallama amefariki na mkata kichwa, hajafa. Kwani wafikiria Umar alikuwa hakuhifadhi wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala a'qabikum? Si hii aya ndio aliyotoa dalili nani? Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu arda. Akasimama akasema, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala a'qabikum. Masahaba wakawa waikariri ile aya, wasema kana kwamba imeshuka siku hiyo. Kwa kuwezekana kutokea sababu ikamfanya mtu paka kile anachokijua pia akakisahau. Sababu Umar radhiallahu anhu, huzuni wa kufiliwa kwa Mtume sallam si mchezo, sio mchezo. Na Allah subhanahu wa ta'ala akamjaalia Abu Bakar Siddiq akawa ni sababu ya kuwapa thabat katika hali nzito kama ile, radhiallahu anhu arda. Sasa wajana shekhe wako bwana atamshinda Umar radhiallahu anhu? Na hapo ndio nasema mnapochanganyikiwa, unasema Ibn Taymiyyah mwenyewe anasema maulidi, utakauka koo wewe, wewe utakauka koo wewe. Mwanzo hajakusudia hivyo, lakini iwe Ibn Taymiyyah ampiga aswa maulidi tutampinga. Wacha kusema kuwa yafaa. Sijui makhurafi mwelewa. Ibn Taymiyyah akasema kuwa maulidi yafaa, sisi tutasema haramu. Kwani yeye nani katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa ni mfuasi? Kwa ataheshimiwa kuwa ni mwanachuoni, lakini huwezi kutulazimisha kufuata bid'a kwa maneno ya mwanachuoni ambayo hayana dalili. Mtakuwa mmeelewa hapa. Kwa usije hapo kwa kutushia tishia, unasema bid'a bwana, fulani pia anasema yafaa, utasema amekosea katika hilo. Sababu dalili si maneno ya mwanachuoni, dalili ni qala Allahu qala rasuluhu sallallahu.